Ni aje mdau wangu, karibu tena katika chaneli yangu. Hadithi inaanza wakati wa vita ya pili ya dunia. Mashambulizi ya anga yanafanyika na mabomu yanamiminika juu ya jiji la London. Wahusika wakuu katika hadithi hii ni watoto wanne. Tunaye Lucy, Edmund, Susan pamoja na Peter. Edmund amesimama kando ya dirisha akiangalia ndege za kivita. Mama yao anamtoa katika eneo hilo akiwaamuru watoto wake waende kwenye eneo lenye usalama. Susan anamchukua Lucy ambaye bado yuko kitandani akiwa anaogopa mlipuko wa mabomu. Kabla hawajafika kwenye eneo la kujificha, Edmund anakimbia kurudi ndani ya nyumba kumfuata baba yao. Peter anakimbia kumfuata Edmund na inagundulika kuwa Edmund hakumfuata baba yake bali alifuata picha baba yao ambaye yuko vitani, na wote wawili wanafanikiwa kurudi kwenye eneo la kujificha. Peter anamfokea Edmund kwa kuwa mbishi, akimuuliza kwa nini hawezi kufuata maagizo kutoka kwa mama. Wakati huo huo Edmund anashikilia picha baba yao na mama yao anamkumbatia. Sasa baada ya vita kuwa kubwa pale London, ilibidi watoto wahamishwe na kupelekwa sehemu salama, na tunaona watoto hawa wakiwa kwenye kituo cha treni wakihamishwa pamoja na watoto wengine wengi. Edmund analalamika kwamba kama baba yao angekuwepo asingeruhusu waondoke. Peter anajibu kwamba kama baba yao angekuwepo kusingekuwa na vita na wasingelazimika kuondoka. Mama yao anamwambia Edmund amsikilize kaka yake, na Peter anaahidi kuwatunza wadogo zake huko wanakoenda. Mama yao anawakumbatia watoto wake na wanamuaga. Watoto wanne wanapanda treni, kila mmoja akiwa na tiketi ilionekana vyema mbele ya nguo zao kama ilivyo kwa watoto wengine wote ndani ya treni. Kisha wakawapungia mikono wazazi wao na treni ikaanza kuondoka. Hatimaye watoto hawa wanafika pembeni ya mji na wanakaribishwa na mwanamke aliyekuwa kwenye gari linalovutwa na farasi. Huyu anaitwa Bi Macready ambaye atakuwa akiwatunza mpaka pale vita vitakapomalizika. Hawana mizigo mingi kama Wasukuma, hivyo wanapanda kwenye gari na Bi Macready anawachukua hadi kwenye nyumba yao mpya. Macready anawaambia kwa ukali kwamba hajazoea kuishi na watoto wadogo ndani ya jumba hili, hivyo wanapaswa kufuata sheria za nyumba hii. Usiku huo watoto wanajaribu kulala usiku wao wa kwanza. Peter na Susan wanamfariji Lucy ambaye analalamika kuwa kitanda ni kigumu sana. Peter anamwambia kuwa kila kitu kitakaa sawa kwa kuwa eneo hilo ni kubwa, basi kesho wataweza kucheza nje. Lakini wasivyo na bahati, kesho yake mvua kubwa ilinyesha, hivyo wote wanabaki ndani ya nyumba na kushindwa kucheza. Edmund na Susan wanasoma vitabu ili kupoteza muda, lakini Lucy anapendekeza wacheze mchezo wa kujificha na watoto wengine wanakubali. Wakamkimbia Peter ambaye anaanza kuhesabu. Edmund na Susan wanajificha. Sasa Lucy alienda kujificha katika chumba ambacho hakina kitu isipokuwa kabati moja kubwa lenye kitambaa kikubwa juu yake. Lucy anacheka kisha anafungua mlango na kuingia ndani ili kujificha Peter asimuone. Baada ya kuingia ndani ya kabati ile, anakutana na makoti mazito. Anaendelea kutembea akisonga mbele zaidi na zaidi. Sasa anatokea katika dunia nyingine kabisa hadi anapoona miti na barafu. Anaangalia kwa makini na kuona dunia mpya kabisa. Akaanza kuchunguza. Kila kitu kilionekana kuwa ni kizuri sana. Lucy anakutana na taa moja katikati ya ardhi hii. Anaigusa na kisha anasikia kitu kinachomsogelea karibu. Sasa tunamwona mtu mmoja kwa jina la Tumnus. Mwanzoni wote wawili wanaogopa na kujificha, lakini hatimaye Lucy anatoka nyuma ya nguzo na kuchukua mzigo alioangusha bwana Tumnus. Lucy anashangaa kuona miguu ya mtu huyu inakwatwa kama punda, na wote wawili wanatambulishana majina. Lucy anamwambia kwamba yeye ni katoto cha kike, tena ni binadamu wa kawaida, na bwana Tumnus anasema wako katika sehemu iitwayo Narnia. Lucy anasema Narnia yote iko katika kabati kubwa la ajabu. Alishangaa sana mtoto Lucy. Sasa wanaelekea nyumbani kwa Tumnus na anamkaribisha Lucy kwa chai. Lucy anakubali akimsaidia kubeba vifurushi vyake. Ndani ya nyumba yake kuna joto na hali ya kustarehesha, na wanazungumza kwa ufupi kuhusu wazazi wao ambayo wote walienda vitani. Lucy anataja Christmas na bwana Tumnus anasema kwamba katika dunia hii hawaruhusiwi kusherehekea Christmas, hivyo miaka 100 imepita bila sikukuu. Lucy anashangaa, hakuna Christmas kwa miaka 100. Bwana Tumnus anaeleza kwamba katika ulimwengu huu kuna baridi kali kila wakati, lakini hakuna Christmas. Sasa anapiga muziki kwa ajili ya Lucy wakati anapokunywa chai. Ghafla Lucy anaanza kupata usingizi. Baada ya muda Lucy anaamka na kumkuta bwana Tumnus akiwa gizani. Tumnus anamwambia Lucy kwamba alishindwa kujizuia kabisa, hivyo kamjuza mchawi mweupe kuhusu uwepo wa Lucy katika dunia ambayo binadamu hawatakiwi kabisa, na kwamba mchawi anakuja kumkamata muda si mrefu. Lakini Tumnus alijutia jambo hilo, hivyo anamsaidia Lucy kutoroka. Lucy anafanikiwa kurudi ulimwenguni ambapo ndugu zake wanaishi. Anafanya haraka kutoka ndani ya kabati na anawakuta ndugu zake wakiendelea kumtafuta, na anashangaa pale anapoambiwa kuwa muda haujatembea kabisa. Anashangaa kuambiwa kuwa haijapita hata dakika moja toka aliweza kuondoka katika dunia yetu ya kawaida. Wakati huo Peter ambaye alikuwa akiwatafuta anamuona Lucy. Sasa Lucy anamwambia ndugu zake kuwa hakuwa katika dunia hii kwa masaa mengi, na anaonyesha kabati.
Alotumia kuhama kutoka katika dunia yetu. Lakini kabati linaonekana la kawaida tu, wala halina maajabu yoyote. Ndugu zake hawakumwamini kabisa. Lucy anakasirika, lakini Edmund anasema kwamba yeye anamwamini, lakini Peter anabishana naye akimwambia kwamba anafanya mambo kwa mabaya zaidi. Sasa wote wanakasirikiana na Lucy anafunga mlango wa kabati. Lucy anashindwa kulala kabisa usiku huo, hivyo anarudi tena katika lile kabati. Wakati huu Edmund anamfuata. Lucy anaingia katika dunia ya Narnia kwa mara ya pili. Wakati huu Edmund akimfuata Lucy, naye anaingia pia. Sasa Edmund anakutana na theluji na ile taa ya barabarani, lakini anakutana na baridi kali mno na anaanza kutembea huku akimtafuta Lucy, lakini badala yake anakutana na mchawi mweupe. Huyu ni mchawi katili sana ambaye anatumia uchawi wake kumpa Edmund pipi tamu, kisha anamroga. Mchawi mweupe anamwambia Edmund kwamba akiondoka katika mji huu wa Narnia ahakikishe kuwa anawashawishi ndugu zake waje katika dunia ya Narnia, la sivyo atamwacha katika theluji hii afe. Kisha Lucy anakutana na Edmund na wanarudi katika ulimwengu wa kawaida. Siku iliyofuata, wakati wakicheza nje, wanavunja dirisha kutumia mpira na wanakimbia kujificha huku wakimwogopa Bi Macready. Edmund ambaye kaisha rogwa na mchawi mweupe anawashawishi kuingia ndani ya kabati. Wanaingia ndani ya kabati na wote wanne wanakutana tena katika dunia ya ajabu katika mji wa Narnia. Lucy ndo mwenyeji, hivyo anawapeleka kumwona Bwana Tumnus, lakini wanakuta nyumba ya Tumnus imevunjwa. Peter anachoma bango lililowekwa ukutani, na bango hili linasema kwamba Bwana Tumnus amefungwa kwa kosa la kumwongopea Malkia ambaye sasa ndo mchawi. Kosa kubwa la Tumnus ni kumtorosha Lucy siku chache zilizopita. Watoto wote wanatoka nje. Ghafla wanakutana na mnyama anaitwa Beaver. Huyu ni mnyama lakini anazungumza kama binadamu wa kawaida. Ndo ilivyo dunia yao. Beaver anamjua Lucy kwa jina. Kisha Beaver anawapa leso ambayo Lucy alimpatia Bwana Tumnus mara ya kwanza. Bwana Beaver anawapeleka wote wanne nyumbani kwake akiwaambia kuwa msitu si salama usiku. Huko wanakutana na mke wa Beaver na wanakaribishwa kwa chakula na kinywaji. Wanne hao wanaambiwa kuhusu Simba Aslan ambaye amerudi baada ya kuwa mbali na mji huu kwa muda mrefu. Kisha Beaver anawaambia kuwa Simba Aslan atakuwa akiwasubiri ndugu hao kwenye meza ya mawe. Kisha Bwana Beaver anaelezea utabiri katika ardhi yao ya Narnia akisema kwamba wana wawili wa Adam na binti wawili wa Hawa watawasaidia kumpiga na kumwondoa mchawi mweupe na kuiokoa ardhi ya Narnia, kwani mchawi ni mtu mbaya sana, amekuwa akitesa kila kiumbe katika ardhi hii, hivyo wao ndo wakombozi. Watoto hao walishangaa sana, kivipi wawe wakombozi na hawajui lolote kuhusu mchawi, kwani inahusu? Susan anasema kwamba wao walikuja pembeni ya mji ili kukimbia vita ilikuwa inaendelea huko London, hivyo hawatashiriki ukombozi wa aina yoyote wala hawatajaribu kupigana na mchawi. Sasa hapa tunagundua kuwa mchawi alimwagiza Edmund awalete ndugu zake katika dunia hii ili awaue, kwani wao ndio walitabiriwa kuja kumuua mchawi. Peter anajaribu kuondoka akiwaambia akina Beaver kuwa wao sio wakombozi wa ardhi hii na lazima kuna makosa, lakini wanagundua kuwa Edmund ambaye ndo ndugu wao amepotea. Wanajaribu kumtafuta, lakini wakati wanamuona tayari alikuwa anatembea kuelekea kwenye kasri la mchawi. Tena alikuwa anapeleka ripoti alichoagizwa, na hii ni kutokana na uchawi aliorogwa Edmund mara ya kwanza kabisa wakati akiagizwa kuwaleta ndugu zake katika mji wa Narnia. Watoto hawa wanajiuliza nini wafanye. Wanamwomba Bwana Beaver awapeleke kukutana na Simba Aslan ili awasaidie kumkomboa mdogo wao, kwani Simba Aslan ndo mwenye uwezo wa kushindana na mchawi. Wakati huo huo, ndani ya uwanja wa mchawi mweupe, Edmund anakuta viumbe wengi walioganda wakiwa kama mawe. Anashtushwa na mbwa mwitu aliyelala ambaye naye anazungumza kama binadamu pia. Edmund anamweleza yeye ni nani na mbwa mwitu anampeleka kwenye chumba cha enzi ambako anakutana na Malkia ambaye ni mchawi mweupe. Malkia ana hasira kwa sababu Edmund hakuwaleta ndugu zake, lakini Edmund anamwambia kuwa amekuja nao lakini wako njiani na anamwelekeza mahali waliko. Mchawi mweupe anatuma wapelelezi wake, ni kundi kubwa la mbwa mwitu, kuwatafuta ndugu wale watatu. Sasa Edmund anatambua kuwa kafanya kosa kubwa sana kutoa siri waliko ndugu zake. Mbwa mwitu walioagizwa na mchawi wanafika katika nyumba ya akina Beaver ambao wanapata njia ya siri kuingia ndani. Akina Beaver na wale watoto wanafanikiwa kutoroka wakiziba handaki. Hapo wanakuta sanamu zaidi za viumbe waliogandishwa na mchawi mweupe. Mbweha anaonekana pia, na huyu ni mnyama mwingine anaweza kuzungumza kama binadamu na anakubali kuwasaidia kuwatoroka mbwa mwitu wa mchawi. Mbwa mwitu wanapofanikiwa kuvunja kizuizi hicho, wanamuuliza mbweha maswali mengi, naye anawaambia kuwa watoto walikimbilia kaskazini, hivyo aliwadanganya. Mbwa mwitu wanakimbia wakifuata harufu yao na wengine wanashuka kutoka kwenye mti. Baada ya muda mfupi, mbwa mwitu anawaacha akisema kwamba Aslan amemwagiza awasaidie. Peter anasema hawataki kwenda vitani, wanataka tu kumrudisha mdogo wao ambaye ndo Edmund, alafu wasepe. Wakati huo huo, kwenye kasri la mchawi, Edmund yuko kwenye handaki, amefungwa sakafuni na anatetemeka kutokana na baridi. Sasa huku anakutana na Bwana Tumnus, naye kwa amefungwa ndani ya selo. Tumnus anamuuliza kama Lucy yuko salama, lakini Edmund hajui lolote. Mchawi mweupe anatokea akimwambia Edmund kwamba mbwa mwitu wake hawakuweza kuwapata ndugu zake. Edmund anamwambia mchawi kwamba Simba Aslan amerudi katika mji wa Narnia, labda atakuwa akiwasaidia. Sasa mchawi anaamua kuondoka kwenda kuwatafuta yeye mwenyewe. Susan, Peter pamoja na Lucy bado wanasafiri na akina Beaver kuelekea kwenye meza ya mawe ambako Aslan anatarajiwa kuwa, huku wakiamini kuwa Aslan atawasaidia kumpata Edmund. Wanapovuka ziwa lililoganda, wanaona kwa mbali watu wakiwafuatilia na wanaanza kukimbia. Baada ya kufika katika kingo za msitu, wanaamua kujificha. Bwana Beaver anaangalia kwa makini na kuambia wengine watoke ndani ya maficho, na wanamuona sio mwingine ila ni Santa ambaye anawaambia watoto wale kuwa uwepo wao unaanza kudhoofisha nguvu za mchawi. Anawapa zawadi kila mmoja wao. Lucy anapata dawa ya kichawi ambayo itaponya jeraha lolote, anampatia na kisu pia. Susan anapata upinde na mfuko wa mishale pamoja na pembe ya kuita msaada. Kisha Peter yeye anapata upanga mzuri ulioandikwa maandishi ya kale. Santa anasema Aslan aishi milele na heri ya Christmas kabla ya kupanda kwenye usafiri wake na kuondoka. Susan, Peter na Lucy pamoja na akina Beaver wanaendelea na safari yao, wakifika kwenye ziwa lililoganda ambalo sasa linaanza kuvunjika kwa sababu baridi imeanza kuisha. Ukuta barafu wa ziwa unaanza kupasuka. Susan, Lucy na Peter ambao wamekwama katikati ya mto kutokana na mbwa mwitu wanafanikiwa kutoroka juu ya kipande cha barafu, na wakiwa wamejishikilia katika upanga ambao Peter alichoma katika barafu ile ili kuwaweka sawa. Beaver pamoja na watoto hao wanafanikiwa kutoka salama na wanafanikiwa kurudi katika nchi kavu. Kisha wanaona miti ikichanua yenye rangi ya pinki. Wanaamua kuacha makoti yao wakianza kupata joto kidogo. Sasa tunarudi katika maporomoko ya maji. Mchawi akiwa amefika na anaona mto unatiririka kwa uhuru. Barafu yote imeyeyuka kabisa, na ni kitu ambacho mchawi alizoea kwa muda mrefu, kwani alitaka dunia hii ijae baridi tu wakati wote. Wakati huo mbwa mwitu anamkamata mbweha na wanampeleka kwa mchawi. Huyu ndio yule mbweha aliwadanganya kwa watoto walielekea kaskazini. Mchawi anainua fimbo yake akijiandaa kumgeuza mbweha kuwa jiwe, lakini Edmund anajaribu kumwokoa mbweha akimwambia ni wapi wale watoto waliko. Anamwelekeza kuwa ndugu zake wameelekea kwenye meza ya mawe ambako Aslan anajenga jeshi lake. Hivyo mchawi anamshukuru Edmund kabla hajambadilisha mbweha kuwa jiwe. Mashujaa wetu watatu waliobaki wakiwa na Beaver wamefika kwenye jumba la kifalme ambapo jeshi linakusanyika. Mashamba sasa ni ya kijani kibichi na kuna viumbe wa aina nyingi waliokusanyika hapa, wakiwemo wale wenye umbo la kibinadamu waliofanywa kwa petali za maua. Peter, Susan na Lucy wanatazama kwa mshangao farasi watu, paka, nguruwe, faun, dubu na viumbe wengine wengi, huku wote wakitazamana wao kwa wao. Wanakaribia hema jekundu na la dhahabu na Aslan anatoka nje. Kila mtu anapiga magoti. Aslan anawakaribisha wote, lakini anauliza Edmund yuko wapi? Peter anaeleza kwamba Edmund alikamatwa na mchawi na Beaver anaeleza jinsi ilivyotokea akisema kwamba Edmund aliwasaliti. Aslan na Peter wanaonekana kwenye kilima wakifanya mazungumzo, wakiangalia kasri lenye kung'aa kwa mbali, kasri la viti vinne vya enzi ambapo kiti kimoja Peter atakaa kama mfalme mkuu. Aslan anaeleza kuhusu uchawi wa kina unaotawala wote wanaoishi katika mji wa Narnia, uchawi unaosimamia hatima zao zote. Kisha Peter anasikia sauti ya pembe. Hii ni pembe ya Susan, na anakimbia kumtafuta yeye na Lucy, ambapo wamepanda mti na sasa wamezingirwa na mbwa mwitu wawili. Peter anamuua mmoja wao na Aslan anamwachilia yule mwingine aende, akiwaambia wengine wamfuate mbwa mwitu yule, akisema kuwa mbwa mwitu huyo ataongoza kwenda kumwokoa Edmund. Aslan anamfanya Peter kuwa shujaa kwa kumfanya kuwa Sir Peter Wolfsbane, yani shujaa wa Narnia. Kambi ya mchawi ni jeshi linaloundwa na viumbe vya kutisha kama mapepo, vikosi vya watu wenye jicho moja, Minotaur na wanyama wengine wanajiandaa kwa vita. Mchawi anajadili mbinu za vita na jemedari wake ambaye anaitwa Minata. Wapelelezi wa Aslan wanamwokoa Edmund na kumrudisha kwenye kambi ya Aslan. Edmund anaunganishwa tena na ndugu zake na Aslan anamwambia kwamba hakuna haja ya kuzungumza kuhusu yaliyopita. Peter anamwambia wengine waende nyumbani huku yeye akibaki kuilinda Narnia. Lucy anakataa kuondoka na Edmund ambaye ameona kile ambacho mchawi mweupe anaweza kufanya, anataka kusaidia kurekebisha makosa aliweza kuyafanya mara ya kwanza. Susan naye anaamua kubaki akifanya mazoezi ya upinde, huku kaka zake wakifanya mazoezi ya mapigano ya upanga wakiwa juu ya farasi. Bwana Beaver anakimbia akisema kwamba mchawi anataka kukutana na Aslan na hivi sasa yuko njiani. Mchawi anapofika anamwambia Aslan kwamba kuna msaliti miongoni mwao ambaye sasa ndio Edmund, na kwa mujibu wa sheria wasaliti wote ni mali ya mchawi. Maana yake Edmund ni lazima auawe. Aslan anakubali kuzungumza na mchawi na wanaingia kwenye hema moja. Baada ya muda mchawi anatoka kwenye hema hilo na Aslan anatangaza kwamba mchawi amekubali kuacha madai yake dhidi ya Edmund. Hata hivyo, Aslan hafichui maelezo yote ya makubaliano yao. Ukweli ni kwamba Aslan ameamua kujitoa sadaka mwenyewe badala ya Edmund. Hivyo Aslan yeye ndiye atakayehukumiwa. Usiku huo huo, Lucy na Susan wanamwona Aslan akitembea peke yake, wanajaribu kumfuata lakini anawaona na kuwaomba wamsindikize. Baada ya muda anawashukuru na kuwaaga akitembea peke yake usiku. Susan na Lucy wanamtazama kwa mbali wakati viumbe vya mchawi vinakusanyika kwenye meza ya jiwe. Sasa Aslan anafungwa na manyoya yake yanakatwa, anavutwa kwenye meza ya jiwe na kuuawa na mchawi. Baada ya hapo vikosi vya mchawi vinaendelea kujiandaa kwa vita.
Mara baada ya mchawi na viumbe wake kuondoka, Lucy na Susan wanafika kwa Aslan wakimkumbatia na kulia, huku panya waking'ata kamba zinazomfunga. Sasa miti inaona kilichotokea na petali zinasafiri hewani zikielekea kambini na kuunda umbo la binadamu linaloleta habari za majonzi kwa Peter pamoja na Edmund. Peter anathibitisha hilo anapokuta hema la Aslan likiwa tupu. Edmund anamwambia Peter kwamba sasa ni jukumu lake kuongoza jeshi na akimwambia kwamba Aslan alimwamini kufanya hivyo. Farasi mchanganyiko anamwambia Peter kwamba jeshi la mchawi linakaribia, huku akimuuliza nini wafanye. Pande zote mbili zinaanza kujiandaa kwa vita. Griffon anatua kando ya Edmund akimwambia kwamba jeshi la mchawi linakaribia na idadi yao na silaha zao ni kubwa zaidi kuliko zao. Farasi mchanganyiko kando ya Peter anasema kwamba idadi haiwezi kushinda vita. Jeshi la mchawi linaonekana kwa mbali, huku mchawi akiwa kwenye gari linalovutwa na dubu wa pola. Majeshi yote yako tayari kupigana na mchawi anaomba jemedari wake awaue watu wote. Tena hawatakuwa na mpango wa kuchukua wafungwa. Sasa majeshi yote yanakutana katikati kwa ajili ya ugomvi. Upande wa Peter unaanza shambulio na hippogriffs wakirusha mawe kwa maadui zao. Peter na farasi mchanganyiko wanaongoza jeshi lao katika umbo la V wanaposhusha mikuki yao. Paka wakubwa wanachukua uongozi na majeshi mawili yanagongana. Sasa kwenye meza ya jiwe jua linaanza kuchomoza. Susan anamwambia Lucy wanapaswa kuondoka, lakini Lucy anasema ana baridi sana na Susan anamwekea mkono wake begani. Wawili hao wanatembea wakitazama nyuma kwa Aslan kwa mara ya mwisho. Ghafla ufa mkubwa unatokea kwenye ngazi ukipasua meza ya jiwe vipande viwili. Wanageuka na kumwona Aslan akiwa amesimama mrefu na wenye fahari, huku manyoya yake yakiwa yamekuwa kamili na yenye afya. Susan anauliza hili linawezekanaje? Aslan anaeleza kwamba kama mchawi angeelewa maana ya kweli ya sadaka angefanya mambo tofauti. Wao ni wanyama wanaoonewa na hawakufanya makosa yoyote, hivyo meza ya jiwe inapasuka na hata kifo chenyewe kitarudi nyuma. Susan anamwambia Aslan kwamba Peter na wengine wanaweza kuwa wameanza vita wakiamini kwamba Aslan tayari alishakufa. Lucy anachomoa kisu chake akisema wanapaswa kusaidia. Aslan anakubali na kuambia wapande mgongoni mwake. Anakimbia kuvuka ardhi hadi kasri la mchawi akitumia uchawi wake kufungua uliofanywa barafu na mchawi. Msafara wa Aslan unafika kwenye vita wakati Peter akiwa kwenye mapambano na Minata, huku mchawi akimkaribia. Mapambano yanaendelea. Edmund katika juhudi za kishujaa anakimbia na kuvunja fimbo ya mchawi, lakini anajeruhiwa katika mchakato huo. Peter na mchawi wanapigana kwa upanga na Aslan anaunguruma kwa ushindi akiungana kwenye vita na vikosi vyake. Hatimaye sasa wanashinda vita ile. Aslan anaenda na kumwokoa Peter kisha anamuua mchawi mweupe. Edmund ambaye amejeruhiwa anaokolewa na dawa ya kichawi ya Lucy na ndugu zake wanafurahia wakimkumbatia Aslan. Kisha anawafungua wengine waliofungwa na Lucy anawaponya wote anaoweza kuwapata. Katika kasri kubwa sherehe inafanyika na Aslan anatembea chini ya ukumbi akiwa na wana wawili wa Adam na binti wawili wa Hawa kando yake. Wanne hao wanasimama mbele ya viti vya enzi vya jiwe na Aslan anatangaza kila mmoja wao: Malkia Lucy mjasiri, Mfalme Edmund mwenye haki, Malkia Susan mpole na Mfalme Peter mwenye utukufu. Kila mmoja wao anapewa taji lililobebwa na beavers na kuwekwa vichwani mwao na Bwana Tumnus. Wanakaa kwenye viti vyao vya enzi huku Aslan akizungumza akisema, mara moja mfalme au malkia wa Narnia, daima mfalme au malkia wa Narnia. Hekima yetu itutawale hadi nyota zitakaponyesha kutoka mbinguni. Kila mtu anashangilia na sherehe zinaendelea. Wakati wa sherehe, Aslan anaonekana akiondoka kwenye kasri na kuelekea ufukweni. Tumnus anamwambia Lucy asijali na kwamba Aslan atarudi siku moja. Lakini pia akamwambia Aslan si simba kufugwa. Lucy anahisi huzuni na Tumnus anamrudishia leso aliyompa zamani. Hatimaye sasa miaka inapita na ndugu hao wanne sasa wamekuwa ni watu wazima. Wanapanda farasi na kuelekea msituni. Wanakutana na taa barabarani ambayo inamkumbusha Peter kutoka katika ndoto. Lucy anakimbia kwenye vichaka virefu na wote wanaanza kuzungumza, kila mmoja kwa sauti, wakisukumana na kushindana. Susan anaona koti na ghafla wote wanne wanaanguka nje ya kabati. Lakini baada ya kufika nje wanajikuta wakiwa watoto tena. Inamaanisha kwamba muda wa kutembea kabisa duniani. Sasa wakiwa bado wamechanganyikiwa, wanakutana na profesa huku akiwa ameshika ule mpira uliovunja dirisha. Wao waliamini kuwa miaka mingi sana imepita, lakini ajabu ni kwamba profesa aliwauliza walikuwa wanafanya nini kwenye kabati.
Lakini Peter akamwambia kwamba hata tukikwambia profesa hutoamini. Profesa anatabasamu na kusema hebu niambieni. Sasa huu ndo unakuwa mwisho wa picha yetu safi sana. Kama umeipenda usisite kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii hususan TikTok, andika Dullay DJ. Lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment na share. Asante.